Zao la korosho ni moja kati ya mazao ya biashara yanayotegemewa katika kuliingizia taifa la Tanzania fedha nyingi za kigeni. Chimbuko la kilimo cha zao la korosho hapa nchini ni mkoa wa Mtwara, hasa wilaya ya Tandahimba ndiyo iliyokuwa ikiongoza na kushika kasi kwa uzalishaji wa zao hilo. Serikali katika kuona umuhimu wa zao hilo imefanikiwa kutenga bajeti ya kutosha inayowasaidia wakulima kufikiwa na pembejeo za ruzuku bure na kwa wakati. Zao hili kwa sasa limekuwa likilimwa katika mikoa kadhaa hapa nchini ambayo serikali imeweka utaratibu wa kuhakikisha maeneo mengine yanazalisha zao hili.
Naomba sana, naomba sana madiwani, lakini pia viongozi wa vyama vya ushirika, simameni imara wakulima hawa wapate pembejeo zinazoletwa na serikali ili wazalishe kwa wingi, serikali ipate na wenyewe wapate. Haitakuwa na maana. Tumefanya tathmini ya mwaka jana, mwaka huu tunaleta ruzuku kwa mkoa wa Mtwara bilioni 105. Mategemeo yetu mazao yatakayozalishwa yazidi kiwango hiki, ndiyo matarajio yetu. Sasa ikiwa mnazalisha chini ya kiwango kinacholetwa cha ruzuku, hii itakuwa haina maana na tutaangalia vyengine kutokuleta ruzuku, kwa sababu ruzuku haimsaidii mkulima kwenye kuzalisha.
Kwenye uzalishaji, mikakati mingine ambayo tuko nayo ni tunagawa mbegu bure. Sasa hivi hapa nchini tuna mikoa 17 ambayo inalima korosho. Jumla ya mikoa 17. Japo mikoa ambayo ina uzalishaji mkubwa ni ile mikoa ambayo ilianza kilimo cha korosho miaka mingi ya nyuma, ambayo iko mitano, ambayo ni Mtwara, Lindi, Ruvuma, Pwani na Tanga. Tunaita mikoa ya asili kwa maana kwamba ilikuwepo toka miaka ya nyuma kwa inazalisha korosho. Lakini pia tunayo mikoa mingine mipya 12. Kwa hiyo tunapogawa mbegu, tunagawa mbegu kwenye mikoa mipya, lakini pia katika ile mikoa ya asili. Tunapowaza kuongeza korosho kupitia mikoa mipya, lengo letu sio kuiondoa ile mikoa ya zamani, hapana. Tunaongeza pia uzalishaji katika mikoa ya zamani, lakini wakati tukianzisha na mikoa mipya. Kwa hiyo cha kwanza tunagawa mbegu bure. Pia kwenye uzalishaji tumekuwa tukitoa pembejeo bure. Kwanza nichukue fursa hizi kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu kwa mfano kwa msimu huu pembejeo, kwa mfano nitoe mfano wa salfa, mwaka jana tulitoa tani 15,000 mpaka msimu unaisha. Lakini tunavyoongelea sasa hivi tumetoa tani 24,000. Maana yake ni kwamba serikali ya awamu ya sita imeongeza kiwango cha fedha kutoa kwa ajili ya kutoa pembejeo kwa ajili ya wakulima. Na mpaka tunavyoongea sasa hivi pembejeo hizo zimefika tena kwa wakati. Kwa hiyo tunatoa pembejeo bure kwa wakulima. Lengo ni kwamba, kwa nini tunatoa pembejeo bure? Tunataka yule mkulima ambaye hana uwezo wa kununua hata mfuko mmoja, basi aweze kununua na kuweza kupulizia shamba lake. Lengo letu ni kuinua uchumi wa wananchi ambao wanategemea zao la korosho.
Msimu wa zao la korosho huanza kila mwaka kwenye miezi ya 9 ama 10 kutegemeana na hali ya tabia ya nchi inavyoweza kuharakisha uzalishaji. Katika mwaka wa 2023 msimu wa zao la korosho umefunguliwa mwanzoni mwa mwezi wa 10, ambapo minada ya soko la zao la korosho linaanza rasmi Oktoba 20 mwaka huu. Wakati utaratibu huo ukiwa unaendelea, vyama vikuu viliandaa mikutano maalum yenye lengo la kukumbushana miongozo kwa viongozi wa vyama vya msingi AMCOS katika kusimamia utekelezaji wa shughuli za ukusanyaji na uuzaji wa korosho kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani.
Tuko kwenye hitimisho kwamba sasa tuna imani kila mmoja anajua ana makatibu wangapi, ana makarani wangapi, ana vituo vingapi, ana mizani mingapi iliyokaguliwa. Kinachobaki sasa tunakumbushana leo, tunakuja kuhitimisha maandalizi kwa maana ya kukumbushana wajibu, na hapa tunakuja kuelekezana au kuwasilisha miongozo ya namna tutakavyokwenda kufanya kazi yetu. Mnajua jambo la watu wengi huwa lazima liwekewe miongozo ili kuepusha bias. Kila mmoja akitaka kwenda kama chama chake anavyotaka, Hatuwezi fika. Sitaraji kusikia kwamba msimu ukifika basi kila mmoja, yani TAKUKURU anajiandaa na pingu. Kwani kila mwaka korosho sipo? Mwaka jana si tumepita salama, si ndivyo? Na niwapongeze kwa hilo, kwa kweli tujipongeze. Kama tulipita mwaka jana salama kwa utaratibu ule ule, si ndivyo? Basi twende tukajipange. Na uzuri wa bahati, mwongozo katika vipengele vilivyobadilika ni suala la malipo tu ndio limepunguzwa, vingine vyote tunafanya kama tulivyofanya mwaka jana.
Tunajenga uchumi kwa pamoja. Nadhani tukisimama katika nadharia hii tutapata kuona mantiki ya sisi hapa sote kuwepo katika hadhara hii. Tutapata kuona dhima ambayo kila mmoja wetu kama ilivyotajwa kwa itifaki zetu, kama tulivyojiandikisha kwenye mahudhurio yetu, tuna wajibu wa kufanyaje? Wa kujenga uchumi kwa pamoja.
Msiende kuharibu shughuli yenu ya msingi kwa sababu ya uchaguzi, kwa sababu mnaweza mkaenda kutokana na ushindani wenu mnaoshindana baina ya aidha makamu mwenyekiti na mwenyekiti, mkaanza kushindana mkaenda kuharibu kazi. Msiende kufanya namna hiyo. Fanyeni kazi kwanza, ushindani wenu uwe nje ya kuwahudumia wakulima wetu sisi.
Ni kwa namna gani serikali imeweza kufanikisha mfumo wa uuzaji na ununuzi wa korosho kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani? Huyu hapa mkurugenzi wa bodi ya korosho anafafanua mfumo huo.
Kwanza sisi korosho zetu tunauza kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani, kwa maana kwamba wakulima mmoja mmoja wanakusanya korosho zao wanapeleka kwenye chama cha msingi kinajulikana kama AMCOS. AMCOS wanakusanya korosho zao wanapeleka ghalani chini ya usimamizi wa chama kikuu. Baada ya korosho ziko ghalani tayari, zikishakusanywa ghalani tunatangaza minada. Kwa tunauza kwenye minada kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani. Huu mfumo umekuwa na manufaa makubwa sana kwa sababu unapokusanya korosho zako zote ukaziweka mahali pamoja, kwa sababu unakuta kwenye ghala kuna tani 5,000. Wanunuzi wengi wakija hawapendi kwenda kutafuta mtaani na kuhangaika kununua kidogo kidogo. Kwa hiyo tuna mzigo mkubwa huko ghalani. Kwa hiyo na maana tunatengeneza uhitaji mkubwa. Kwa hiyo mfumo wa stakabadhi ghalani umekuwa na manufaa makubwa sana kwa wakulima wetu. Nimewezesha kupata bei ambayo ni ya, tunasema bei ni ya juu ya wastani ukilinganisha na nchi zingine, kwa mfano Msumbiji na nchi za West Africa, kwa mfano Ivory Coast, Guinea Bissau, Benin, Togo, Burkina Faso, Mali. Ukilinganisha na zile nchi bei zao wanazouza na kwetu huku. Kila wakati sisi tulikuwa tumeuza, hata kama bei ikianguka katika soko, korosho ya Tanzania inauzwa kwa bei ya juu ya wastani kwa sababu ya mfumo tunaotumia wa mfumo wa soko la ya stakabadhi za ghala.
Huu ni msimu wa mwaka 2023-2024 ambao wakulima wakiendelea na kuokota korosho zao na kuzikusanya katika vyama vya msingi AMCOS tayari kwa kuingia sokoni, wameeleza matarajio yao katika upatikanaji wa bei za uhakika.
Mimi kama mkulima ninaomba kwanza, serikali naiomba iangalie swala la bei, changamoto tuliokuwa naye. Tunafeli kwa sababu ya bei, lakini hata hivyo itakuwa mchoyo bila kumshukuru Mheshimiwa Rais. Kazi aliyoifanya ni nzito na ipo sahihi, na tumejitahidi kupulizia kwa muda mwafaka, na kama mazao yatashindikana kupatikana, lakini dawa tulipata kwa muda uliotarajiwa kupata hizo dawa tumepata na tumezitumia kufuatana na ushauri wa wataalamu wenyewe. Lakini changamoto tuliyokuwa nayo sisi wakulima, wadau waangalie, sababu korosho inachukua gharama kubwa sana. Waangalie wadau swala la bei.
Tunashukuru Mheshimiwa Rais kwanza anatupatia pembejeo kwa wakati. Kama mwaka huu pembejeo tumepata kwa wakati na tunaendelea kuvuna, ila serikali tunaomba upande wa bei ingekuwa inajitahidi kutusimamia wakulima, tukawa tunapata bei ambayo kidogo inakuwa rafiki kwa mkulima, kwa sababu gharama za uendeshaji wa korosho kwa kweli zinakuwa kubwa. Kwa hiyo hii miaka miwili inaonekana bei inakuwa sio rafiki kwa mkulima. Kwa hiyo tunaiomba serikali ya Mama Samia Suluhu, tuna imani na mama kwa sababu ni msikivu na ana huruma na wananchi wake. Kwa hiyo angejitahidi kupambania tupate soko ambayo kidogo Itatusaidia wakulima kutusogeza mbele kidogo.
Kwanza kabisa nachotarajia, nategemea kwamba serikali ingeweza kumfikiria mkulima wa zao la korosho kumpa mazingira mazuri ya kipato chake. Napozungumza hivyo namaanisha bei iwe yenye kumnufaisha, ukizingatia kwamba kilimo kwa mkulima, kama mimi nikiwa kama mkulima napitia changamoto nyingi sana. Pembejeo ni bei, ukipiga yani kwa maandalizi kwa ujumla ni ya gharama kubwa sana. Na kama maandalizi ni ya gharama kubwa sana, kwa mkulima anapokuwa analima anategemea avune kitu ambacho kitamrudishia gharama yake ya kilimo, alafu apate faida ambayo itaweza kumkizia mahitaji yake. Lakini katika uzoefu wa miaka 3 iliyopita, mkulima hajawahi fikia lengo lake alilolipangilia.
Ukusanyaji wa korosho hufanywa na wakulima wenyewe mashambani, na hili linategemeana na ukubwa wa mashamba na uzalishaji wake. Azam Julajula ni mkulima aliyejipatia tunzo ya ukulima bora hapa nchini mwaka 2023, na hili ni katika shamba lake linalomletea umaarufu na kueleza chanzo cha kujikita na kilimo hiki.
Kwa namna ili ambavyo kazi ilikuwa nazifanya na kuwa mpulizaji, natembea maeneo mbalimbali ambayo kila maeneo alikuwa nawafanyia hiyo kitu. Kwa hiyo ilikuwa naona mimi nawapulizia, alafu watu wanapata mazao mengi. Nikasema sasa hata kama kazi naifanya ya kupulizia, kwa nini hata mimi sasa nisiwe na shamba langu? Kimsingi nilikuwa sijashawishika sana kwenye issue ya mashamba, ikawa najishughulisha na vitu vidogo vidogo, lakini babangu kwa kuwa ni mkulima mkubwa pia akaniambia hizi shughuli zingine hebu achana nazo, endelea na msingi huu tu wa kupuliza mikorosho, pia endelea unachokipata uwekeze katika kununua mashamba. Kwa hiyo 95 nilifanya kazi ya upulizaji, 95, 96, 97. Kuanzia 2010 sasa hapo ndo nikaanza kuanza kununua maeneo. Kikubwa zaidi nilichokiona kwamba biashara hii ya kilimo ni biashara endelevu, sio biashara ambayo ina shida. Kwanza tunanufaika kupitia kwenye mikopo, kwa maana mtaji wa shamba wa ardhi haufilisiki mpaka unaenda unakufa. Lakini hizi biashara zingine zinakuwa na changamoto, japo kwenye issue ya shamba kunakuwa na changamoto, lakini 90% ni kufaulu tu na sio kufeli. Na ukiangalia na zile semina ndogo ndogo ambazo tulikuwa tunazipata kupitia bodi ya korosho, TARI na Naliendele, tunakusanya wakulima, mimi nafanya zaidi na ndio maana naweza kufanya vizuri. Fanikio la kwanza kabisa ambayo tangia nianze kulima niliwahi kukutana nalo na ambalo lilinishawishi, 2020 nilikuwa mkulima bora kanda ya kusini. Wakati nasikia wenzangu wanaendelea kuperform vizuri kuwa mkulima bora kitaifa, na mimi nikaendelea kupambana. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka huu nimekuwa mkulima bora kitaifa. Kwa hiyo hii inanifanya niendelee kufanya vizuri zaidi na inanishawishi siku nyingine walau nionekane kwa Afrika Mashariki naweza nikawa tena mkulima bora.
Mkulima Azam Julajula ni mkulima bora aishie katika kijiji cha Nakachindu kilichopo wilayani Masasi mkoani Mtwara. Jitihada zake katika kilimo anachokifanya kinatokana na mpango mkakati wa mfumo aliojiwekea kabla ya kuanza msimu wa kilimo kwa mwaka.
Shughuli ya kwanza kabisa ninayoifanya mimi ni kuziandaa, kuzitenga bajeti. Kwenye maeneo ya bajeti ndio watu wengi sana huwa tunafeli, kwamba kile unachokipata unashindwa kukigawanya. Kwa hiyo mimi cha kwanza kabisa kipaumbele changu ni kutenga bajeti ya shambani kwangu. Kwa maana mwezi wa 12 nasubiri nyasi zifike futi 1 au futi 2. Zikishafika nyasi futi 1 au futi 2, pale naanza kupiga matuta shamba lote. Nikishapiga matuta shamba lote, napanda jamii ya kunde kwenye shamba hili lote. Nikishamaliza utaratibu huo wa kupiga matuta na kupanda mazao haya, nitakuwa naendelea na mapulizo madogo madogo ya kuhudumia mazao haya madogo madogo kama kunde, kwa sababu ya kupata walau kupunguza gharama zile za uendeshaji. Lakini baada ya hapo, shughuli inayoendelea sasa ni kuhakikisha natembelea mkorosho hadi mkorosho ili kuona ni mkorosho gani ambao umeanza kuchipua na mkorosho gani ambao umechelewa kuchipua. Kwa hiyo ninachokifanya mimi ni kuhakikisha mkorosho wa kwanza kuchipua kabisa unaenda kupata dawa. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye ametuwezesha kwa miaka hii miwili mitatu kupata pembejeo. Ili la kupata pembejeo bure linakufanya sasa kuwa na kishawishi cha kuendelea kulima, kwa maana na kupunguzia gharama za uendeshaji.
Kilimo cha korosho, licha ya upatikanaji wa fedha za kigeni na mkulima kunufaika na kipato anachokipata baada ya kuuza korosho zake, lakini bado baadhi ya wakulima wamekuwa wakijipatia ajira kati ya mashamba makubwa na kueleza mafanikio wanayoyapata.
Kuja hapa Nakachindu kwa mipango ya kutafuta hela kwangu, kila ukifika msimu kama huu, sawa, iwaga tunapataga hela sana, kwa sababu tunakuja shambani kama hivi kwa bosi wetu Azamu, tunakota korosho, tunakonyoa, tunapata hela. Na maana hela ile inatufanyisha hata sisi wengine tupate majumba makubwa, sawa, tupate kula, tupate kuvaa, kila kitu. Kwa siku moja kama hivi ninavyokonyoa, inawezekana nikapata gunia 10, 15, sawa. Nimeshuka sana gunia 6, 7. Kwa hiyo ninapata hivi, na maana plastiki, yani tufanye kwenye hiyo lita 10, lita 20, sawa, shilingi 2000. Kila ukijaza lita 20 shilingi 2000. Kwa mimi kwa siku moja ninaweza nikakonyoa tufanye gunia 10, 15. Nimetiririka sana, na maana kwa sasa hivi, kwa sasa hivi zimeshachanganya. Kama hivi zilivyochanganya ninapata 15, 16, kwa ndo kawaida ya shambani hapa.
Ninapofanya kazini nikimalizia, naona manufaa yake, nafaidika mimi mwenyewe na familia yangu ndani ya nyumba yangu. Kwa hiyo ndio maana kinanituma kitu hiki kuja kufanya hapa. Kwanza naogopa mambo ya kuiba, afadhali nifanye kibarua kuliko kupita kidowea mambo ya watu majumbani mwa wenyewe, tauawa. Kwa ujumla sisi tuliokuwepo hapa wote tunashukuru Bwana Azamu kutuletea sisi ajira kama hii ya kutunufaisha.
Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia baba yangu kipato cha korosho, kwa sababu hela yake yote ambayo anisomeshea mimi inatokea humu humu. Pia Mwenyezi Mungu amemjalia tena kutokana na zao la korosho kuwasomesha ndugu zangu, dada zangu watatu ambao wanasoma Tanga na kakaangu mmoja ambaye yuko Mwanza naye anasoma, lakini hao wote pia wanasoma kutokana na hela ambayo inatokana na zao la korosho.
Kwa hiyo nimekuja humu kuja kujitafutia bwana mkubwa riziki, kujiogopa kupya moto au kutonelau. Kwa hiyo tunachofanya hivi, lengo letu tupate mafanikio kidogo, majukumu na hapa na pale nini, familia zetu kidogo waendeleze kidogo kwenye masomo, ile chumvi tunaopata basi kwaga tunagawanya mafungu mawili. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, kila mwaka ninapofika hapa na kukonyoa korosho, nashukuru sikosi kupata gunia 6, gunia 7 kwa kutokana na hali yangu na nguvu zangu na jinsi ninavyoweza kupambana mheshimiwa. Kwa hiyo mimi nasema kikubwa kinaniingizia kipato, siwezi nikasema kipato sipati, kipato napata. Hicho ninachokipata ndio riziki yangu.
Kile tunachokipata ina maana kinatusaidia kwa nyakati tofauti tofauti, sababu wengine tunasomesha, unaona, tunapata riziki, tunapitia kula. Kwa hiyo huwa ajira humu zipo, huwa hazikatiki, ila ufuasi tu wa kazi, kujitahidi, bidii yetu ndio kipato chetu.
Tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, soko la mauzo ya korosho ghafi kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani msimu wa mwaka 2023-2024 una mategemeo makubwa kwa wakulima, na hivi ndivyo wanavyoeleza matarajio yao.
Bei zinatunyong'onyesha kwa kweli. Korosho tunaanza nayo mwezi wa 6. Tunaanza kupuliza sulfa, tunapuliza dawa za maji. Dawa za maji tu gharama mimi afadhali hata sulfa kidogo inaweza kupunguza, lakini dawa za maji hizi ndio zinakula gharama kubwa. Ununue dawa, ununue maji, ununue mtu anakuja kusombea maji, akusaidie, umlipe hela. Kaza kazi inakuwa kazi ipo nyingi. Alafu mwisho wa siku tunakuja kukipata, basi hata iko tukipata kidogo, basi hata bei zitulizishe.
Lakini mwaka huu nashukuru Rais wa awamu ya ngapi, ya sita hii, mama yetu mpendwa Samia ametupotia mbolea, pembejeo watu wamepata. Ila chama cha uokota kwa kuona hizi mbolea tunazozipata, kuna mengine wana mashamba makubwa, mbolea hazitoshi, ikabidi na wao wajiongeze, wakapata pembejeo, wakatukopesha sisi wanachama. Hali sasa hivi naona we mwenyewe unaangalia hali kama hii. Allah akitujalia mbele huko Tunaweza tukaa vizuri. Kwa hiyo kama kweli mwaka huu tunaingia sokoni, tumuombe mshala atujalie tuingie kweli, huyu mama awe mkombozi wetu na hiki chama kiwe ndo mkombozi wa kutukomboa sisi maisha yetu.
Uzalishaji utakuwa ni mzuri kutokana na utofauti uliotokana na hali ya hewa mwaka huu na mwaka jana ni tofauti, kwamba kwa baadhi ya mchanganuo, baadhi ya maeneo yamefanya vizuri kwa wastani wake tofauti na mwaka jana. Isipokuwa swala la bei mpaka sasa hivi hatuwezi kulijulisha kwa sababu tuna wasiwasi kama wawakilishi wa wakulima kwamba tija ya bei itakuwa iko chini kutokana na mfumo jinsi tunavyouangalia, bado hatujana uhakiki wa bei. Naamini kwamba hii bei inayoonekana kama itakuwa ni elekezi, bado tuna wasiwasi kama ni wawakilishi kwamba itakuwa ni bei ndogo.
Utakuta zao letu kama ni zao la biashara, hatuna bei ambayo ina uhakika wa kusema bwana hii bei ina guarantee. Kwa mfano kama nikirejea soko ambalo tuliliona liko vizuri, lilichangamka kwa sababu kuna kitu kiliitwa bei dira. Bei dira ilifika sokoni shilingi 1450 bei dira. Kikao cha wadau kwenye bei dira walitangaza shilingi 1450, lakini mkulima alipata mpaka shilingi 3000. Kwa hiyo baada ya kuonekana kuna limit ya kuonekana bwana 1450 hii ndio top, lakini wafadhili walivyoingia na kuangalia bei dira, mkulima ana uwezo wa kupata shilingi 3000, lakini leo kama bei dira hakuna, yani kwamba sawa watu waliokaa wakasema tu bwana tuwape shilingi 500 au tuwape shilingi 200. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo tunazipata. Tuna uhakika wa bei za kuonekana bwana bei zetu guarantee za kwamba shilingi 5000, 3000, elfu ngapi, hatuna.
Malengo yetu msimu huu 2023 2024 ni kukusanya tani 80,000. Kwa hiyo shabaha yetu tutafika malengo. Mwaka jana tulikisia hiki lakini tulifeli tukapata tani 59,000, lakini mwaka huu naamini tutafika huko tulikokisia na tunaweza tukavuka pia tukafika mbali zaidi.
Changamoto kubwa kabisa ni bei. Wakati korosho iko shilingi 3000 mpaka kufika 4000 ilikuwa inakupa matumaini sana. Changamoto ya korosho kuuzwa shilingi 1700, shilingi 1600, shilingi 2000, bei hizi ni ndogo kutokana na gharama za uendeshaji kwenye upande wa mikorosho. Kwa hiyo changamoto hii ikitatuliwa kama nilivyosema pale, ikifika hatua ya kuoneana huruma, kuona sisi wote ni Watanzania na jukumu letu wote ni kuijenga nchi yetu, na bei zikawa mzuri kama tunavyoona dhamira ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, nafikiri kwa ukulima changamoto hii ikitatuliwa kila kitu kitakaa sawa.
Serikali iliyoamua kuwekeza kwenye sekta ya kilimo na kumsaidia mkulima katika masuala ya msingi ili kuongeza tija za uzalishaji ni serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Rais, leo unaingia kwenye rekodi nchi hii toka tumepata uhuru hakuna serikali imetoa ruzuku ya korosho yenye thamani ya bilioni 220 isipokuwa ni serikali ya awamu ya sita. Fedha zenu za export levy hazikutosha, mama kafungua pochi anaongeza fedha ili wakulima muweze kuzalisha kwa tija. Ametufungulia masoko, leo tuna certificate za ISO, tunaweza kuuza korosho karanga kokote kule duniani. Na sasa ametoa fedha, tunaanza kujenga Maranje, na hii sio story, fidia imeshaanza kulipwa na ameshatoa bilioni 10. Mwezi wa 11 mtiti unaanza pale, tunaanza kujenga. Wale wa Vietnam waliokuwa wanachukua korosho yetu wanaenda kubangua kwao, mpaka sasa kampuni 52 zimeonyesha nia ya kuja Maranje ili kuanza kubangulia korosho hapo. Msiwe na hofu kwamba ubanguaji ukianza utachelewesha fedha zenu, hautochelewesha.
Hivi ndivyo tulivyosikia maoni na maombi ya wakulima na mikakati ya bodi ya korosho nchini katika tasnia ya korosho ambayo ni moja ya zao la biashara linalotegemewa nchini Tanzania. Naam, hivi ndivyo shughuli za uokotaji wa korosho zinavyoendelea katika mashamba mbalimbali yaliyopo katika mkoa wa Mtwara na maeneo kadhaa ya nje ya mkoa. Ikumbuke kwamba msimu wa zao la korosho umeanza rasmi tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huu, na minada rasmi ya soko la korosho inatarajia kufunguliwa tarehe 20 ya mwezi wa 10 2020.